Unajua kwa nini mimi nachukua wanaume za watu? Kwa sababu wake zao wameshindwa kuamudu wanaume zao ndani.
Lakini kaa ukijua kitu kimoja, usishindane na mimi. Mimi ni mwanaume na nitabaki kuwa hivyo. Na mimi ni mumeo niliyokutoa kwenu nikakuweka hapa kwa ajili ya kuishi pamoja. Lakini kwa tabia hizi ambazo unaendelea nazo, kwa hii nidhamu mbovu uliyokuwa nayo, mimi nakuvumilia kwa muda mrefu, sikufichi. Jiandae kumpokea mwenzio.
Ai, wewe kuja kubeba waume za watu wa mguu kwa mume wa nani? Kwa mume wa nani? Maana wewe ndio mwalimu. Ticha kubeba waume za watu na kuwafungia ndani. Mtoto mdogo baada ya kutafuta mumeo, kazi tu kubeba waume za watu. Hata haya huna.
Na ungekuwa mzuri haswa bibi wewe, wangekuchukua wakakuweka ndani na sio kukutumia kila siku na kukuacha. Eti unajiita mimi mima fundi, sijui fundi wa waume za watu. Kwa ufundi upi eh?
Hivyo mtoto upepo unyagoni wewe? Eh? Huko ndo kufunzwa vitu gani? Kubeba waume za watu? Hata haya uone. Utakuja kulogwa wewe na vitu visivyo ambavyo havikuhusu kabisa na haviendani na wewe. Hivyo unajua uchungu wa mume wewe? Au unausikia tu?
Ulivyoondoka uliniachia hela sabuni au ulivyotoka uliniachia hela maji?
Suzana, ina maana ile hela ambayo nimekuachia jana umeshindwa kabisa kusema kwamba unaweka kidogo akiba ununue hiyo sabuni ambayo ungeosha vile vyombo vilivyokuwa mule ndani, kidogo ungetumia kuloweka hata zile nguo ambazo mimi nategemea kutoka nazo saizi.
Asa humu ndani umeniachia milioni au hiyo 5,000 yako unajua ndio inatosha kwa kila kitu. Alafu hata hivyo isitoshe mimi mwenyewe nachoka. Yaani mwenyewe nataka mtu tu anisaidie kufua hizi nguo zangu.
Suzu, unajua mimi nakuangalia sana. Nakuangalia sana Suzana, tabia zako. Tangu umeamka humu ndani hakuna chochote cha msingi ambacho umekifanya. Michanga ndani kibao imekaa mule. Nguo chafu zote zimejaa mule ndani. Mpaka saizi hakuna hata tone la maji humu ndani. Umekaa hapa saizi unasema umechoka. Suzi, maisha gani haya ambayo unataka tuishi?
Maji mengi unajua unagubu wewe. Maji mengi unagubu. Yaani mtu asikae kupoza roho, hebu angalia hilo jua hilo. Nimetoka tu na vimaji vyangu vya baridi nimekaa hapa mradi tu nipoze nafsi. Lakini bado maneno kibao. Hii ndoa jamani, kwani nimeolewa mimi dunia nzima? Mbona nataka ni ndoa nieleleze tena? Ah, bwana nachoka kwa kweli. Mimi mwenyewe hizo nguo natamani hata mtu atokee anifulie.
Ninachojiamini mimi kikubwa, kwanza ushanipa cheo kwa kuisamini kazi yangu kwamba mimi kweli ni maarufu kwa kubeba wanaume za watu. Unajua kwa nini mimi nachukua wanaume za watu? Kwa sababu wake zao wameshindwa kuamudu wanaume zao ndani. Mshanielewa eh? Kwa sababu nyinyi wake zao nyinyi mmeshindwa jinsi ya kuwamiliki wanaume zenu ndani. Acha mpate msaidizi, alafu uone mabadiliko kati ya kija kwangu na akiendelea kubaki kwako. Kuna mabadiliko makubwa sana kati ya mimi na nyinyi. Haya, wewe shoga yangu mimi, hapo ulipo unataka kulilia ndoa yako. Ndoa ndiyo kwanza changa, mume anakushindwa. Mtoto, unajua kupika wewe? Unajua kupika? Unajua kuitakataka ndoa tu eh? Unadhani ndoa mchezo eh? Chakula cha asubuhi dada kinakushinda, cha mchana dada kinakushinda, cha usiku. Unajua jinsi ya kukipika wewe? Au unajua kukaa kaa tu, yani mradi umekaa tu. Wewe punguza kuchati. Kuchati kila mtu anajua. Tafuta muda ukae chini na mumeo alafu akwambie mapungufu yako ni yapi. Tafuta muda ukae chini na mumeo umpunguze sehemu zile ambazo zinaonekanika pachafu. Na wewe punguza usasa. Unapenda sana kujijali wewe mwenyewe kuliko hata mume wako ndani. Mume wako ndani mchafu akitoka, lakini wewe mwenyewe muda wote unakucha, una nywele nzuri, una kope. Hivi uone kama kuna utofauti hapo? Ule muda ambao unaenda kuutumia kwenda kukaa pale kubandika kope kwa waha, tumia muda ambao kukaa ndani na mume wako akwambie wapi unapokosea.
Ah. Sasa nakuona vizuri. Naiona vizuri sura yako Suzi, ambako mwanzo mimi sikukujua kabisa kama ni mtu wa namna hii. Mimi nakwambia ukweli, huku tunapokwenda sasa utakuja kunilaumu. Kwa sababu sasa mimi nishaanza kukuchoka. Acha nikwambie tu ukweli. Mambo yako mengi ambayo unayafanya ndani mimi nakaa kimya, usidhani kama nayafurahia. Tangu asubuhi nimeamka, nilikuwa nakuangalia tu. Umejizungusha, umejizungusha, hakuna ambacho umekifanya. Michanga kibao kule ndani. Ndo hii hapo. Mpaka sasa maji ya kuoga hakuna. Lakini kaa ukijua kitu kimoja, usishindane na mimi. Mimi ni mwanaume na nitabaki kuwa hivyo.
Na mimi ni mumeo niliyokutoa kwenu nikakuweka hapa kwa ajili ya kuishi pamoja. Lakini kwa tabia hizi ambazo unaendelea nazo, kwa hii nidhamu mbovu uliyokuwa nayo, mimi nakuvumilia kwa muda mrefu, sikufichi. Jiandae kumpokea mwenzio, maana hicho ndicho ambacho labda utaweza kukivumilia. Hilo ndilo ambalo unalihitaji kulifanya kwa ajili yako. Jiandae kumpokea mwenzio.
Lakini mume wangu, hivyo vitu vingine tunakaa tu tunaongea. Mara ngapi unatoka kazini na kwa nimefanya kila kitu. Muda mwingine mwili unakataa kabisa.
Sasa mimi nitavaa nini? Angalia sasa. Nataka nitoke sasa hizi nikatafute riski yoyote, maisha yaende. Nguo zote chafu. Wewe umekaa tu hapa na haujaniambia chochote tangu nimekuja. Yaani Suzana, na kuhifadhi kwa mambo mengi Suzana.